Ndugu mtazamaji wa Mlowe Digital TV, kwa majina naitwa Hosea Fungo. Nipo na rafiki yangu. Rafiki yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Sofia Quizon. Yes.
Asante. Ni rafiki yangu ambaye tumekutana kambini hapa ya kambi la vijana la mafunzo. Tumejifunza mada mbalimbali, mada kem kem, mada nzuri sana. Lakini miongoni mwa mada ambazo tumejifunza, unaweza kuwaeleza watazamaji?
Yeah, naweza nikaeleza kwenye kambi hili ambalo ni kambi la vijana, pia linahusisha na ambao ni wazee wapo tunao hapa. Tuliweza kujifunza uwakili na ujasiriamali.
Uwakili na ujasiriamali, pia kuna mishani kem kem.
Yes.
La, kwenye kipande cha ujasiriamali unaweza ukatuambia umejifunza kitu gani ambacho hata mtazamaji na msikilizaji anaweza akakipata kutoka kwako?
Okay, kwenye ujasiriamali ni jambo ambalo nimeweza kujifunza vizuri sana hapo Songwe. Nimeweza kujifunza kutengeneza batiki, kutengeneza mafuta ambayo ni veteran. Sio vigumu, ni rahisi, ni simple sana. Inahitaji umakini.
Ah, safi. Kwa hiyo unatuambia ulichojifunza hapa unaweza ukifika nyumbani ukafanya ukatutengenezea.
Yeah, naweza nikatengeneza na ujasiriamali niliojifunza kutengeneza batiki na mafuta ambayo ni veteran. Ni ujasiriamali ambao unaweza ukafika sehemu yoyote ukajitegemea, yaani inamaanisha kwamba unaweza ukaishi maisha yoyote bila kumtegemea mtu yoyote.
Aha, ni vizuri sana. Kwa hiyo lakini mtazamaji anaweza akataka ajifunze, na kwani itakuwa ni mtaji mkubwa sana.
Kwenye ujasiriamali kwa mfano watu tunaoanza kama sisi hapa na unayetaka kuanza, so bei kubwa, so kiasi kikubwa, unaanzia na kiasi kidogo. After hapo, yes.
Ndio kitakuwa. Ya, unamshauri nini au unamwambia nini mtazamaji wa Mlowe Digital TV?
Ninachomshauri mtazamaji wa Mlowe Digital TV aweze kusikiliza nitakachokitamka kwa sasa kuhusu ujasiriamali. Ipo hivi, ni rahisi na ni simple pia. Kutengeneza batiki au kutengeneza mafuta ambao ni vitu ambavyo vya ujasiriamali au ni vitu kadhaa ambavyo unaweza ukawa unavijua wewe. Jikite kwenye ujasiriamali, sio kazi ngumu, ni kazi rahisi, simple sana. Naamini hata wewe unanitazama sasa hivi unaweza kufanya kitu kama hicho.
Asante sana. Basi uliokuwa unatazama umepata maelezo haya. Utapata maelezo mengine kuhusu ujasiriamali huu wakati mwingine. Asante na kwaheri.